Mungu akubariki sana mtazamaji wa Star TV ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini hongera sana kwa kuingia mwaka mpya. Ni neema ya Mungu na kibali cha Mungu ambacho kimefanya mpaka hivi leo mimi na wewe kuwa hai. Pamoja na wengi ambao tulianza nao safari, wengine hawapo, wengine hawapo kabisa, lakini wengine wako mahospitalini. Ni neema ya Mungu tuko hai, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha habari mbalimbali. Uko na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Lengo ni kukuletea habari mbalimbali zinazohusu watumishi wa Mungu, lakini pia waimbaji wa nyimbo za Injili. Leo tuko na watumishi wa Mungu ambao wataelezea mambo mbalimbali ambayo ni matarajio yao katika mwaka huu 2025, wamejipangaje, lakini malengo yao kwa ujumla. Si hivyo tu, tuko na mtumishi wa Mungu ambaye atatuletea habari mpya kulingana na mwaka mpya. Kwa nini mwaka mpya katika kiroho? Kwa nini tunauzungumziaje mwaka mpya? Mtumishi wa Mungu atatuelezea mambo mbalimbali, lakini pia atatupa neno ambalo litatuongoza kuingia nalo katika mwaka mpya. Usichoke kutufuatilia, tuna mengi ambayo kupitia hayo mambo mbalimbali utaweza kujifunza, lakini pia utapata nguvu mpya ya kuelekea mwaka mpya ukiwa na nguvu tele ya kimwili na kiroho. Kwa hiyo usichoke kutufuatilia. Hii ni Star TV na mimi ni Stella Shao. Karibu tuendelee kufuatilia kwa pamoja. Mungu akubariki sana.
Sijaona wa kufanana naye, anayenilinda, anipenda na kunijali. Nimezunguka pande za dunia, hakuna mfano wa kuweza linganishwa. Sijaona wa kufanana naye, anayenilinda, anipenda na kunijali. Nimezunguka pande za dunia, hakuna mfano wa kuweza linganishwa na Mungu.
Jina langu naitwa Agapiti Novati Mkanda, ni mwimbaji na ni mtunzi katika kikundi cha Morning Voice. Kanisa ninaloabudu ni Roman Katoliki, Parokia Mtakatifu Teresa Bendera Msalaba, Msumi, ndipo ninapopatikana pale. Katika mwaka 2024 tunamshukuru Mungu kwa jitihada ambazo tumezifanya, ambazo nyingine zilikwama, lakini japo kuna nyingine tumeziendeleza. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Katika mipango yetu ya 2024 tumefanikiwa kuachilia album iitwayo Karama. Inapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina la Morning Voice Tanzania. Pia YouTube pale account yetu, channel yetu inaitwa Morning Voice Tanzania. Unaweza kuipata pale, ukisubscribe itakuwa ni vizuri zaidi, inapendeza. Ukisaidia kushare na kucomment, ndivyo unavyotupata.
Kwa majina naitwa Dorcas Gershon Elias, naimba kundi cha Morning Voice Tanzania. Napatikana katika kanisa wa Adventista wa Sabato Dorosa katika mtaa wa Chamazi.
Kwa majina naitwa Alfred Msilo, pia ni mwimbaji wa kikundi cha Morning Voice Tanzania. Sambamba na hilo, kikundi chetu cha Morning Voice Tanzania tuna mipango mingi na mikakati mingi hasa katika kufikisha huduma yetu ya mziki ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Namba zetu za simu unaweza kutupata Morning Voice Tanzania 0788 42 87 20.
Unaweza kutupata katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Twitter, WhatsApp na TikTok kwa jina la Morning Voice Tanzania.
Kwa pamoja
Kwa pamoja
Tunawatakia
tunawatakia heri ya mwaka
tunawatakia heri ya mwaka
ya mwaka
mpya
mpya kwa
2025.
2025.
25.
Nina raha moyoni, Bwana umenipa kicheko. Nina raha moyoni, Bwana umenipigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Agnes Alex Mutalemwa, mwimbaji kutoka kwaya inaitwa The Survivors Gospel, almaarufu kama Wana Mashamsham au Wana Kihomhom. Niko hapa mbele yenu kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2025. Ninajua kuna mambo mengi ndani ya mwaka 2024 umekutana nayo, umepambana nayo. Kuna mengine yameenda vizuri na kuna mengine yalienda vibaya. Lakini kwa upande wangu napenda kushare hili kwamba mwaka 2024 umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwangu. Japokuwa changamoto zilikuwa nyingi, vikwazo vilikuwa ni vingi sana, lakini nimeona mpenyo kwa sababu Mungu amekuwa akinitetea kwa namna ya ajabu sana. Kuna mambo ambayo nilikuwa nikiomba kwa muda mrefu, lakini mwaka 2024 nimemuona Mungu akinijibu kwa namna ambavyo sikutegemea. Pamoja na yote, changamoto zilikuwa ni nyingi sana sana kiasi kwamba zingine zilikuwa ni kitendawili, lakini cha kustaajabisha na cha kushangaza ni kwamba neema ya Mungu imeniwezesha na Mungu mwenyewe amenivusha.
Pamoja na yote, kuna mambo mengi sana ambayo mwaka huu nimetamani sana kuyafanya. Mengine yako chini ya carpet, lakini mengine yako juu. Lakini yale ambayo naweza kushare tu kidogo ni kwamba ninatamani mimi kama mimi mwaka huu, mbali na kwamba nimekuwa ni mwimbaji kutoka kikundi, natamani sasa hivi niwe kama solo artist, nitoe nyimbo zangu. Na sio kwamba naamisha kwamba kwaya nitaacha, hapana, sitaacha. Hilo tu nikaombea ombea, nataka tu nikuonyeshe kwa mwaka huu ni kazuri sana kwamba nitaachilia nyimbo zangu. Sambamba na hayo, kuna makongamano mengi sana ambayo Mungu akiniwezesha tutayafanya yote kwa pamoja, ya wanawake, ya vijana. Kwa hiyo utakaponiona tu wakati popote kwenye mitandao ya kijamii, na kuomba sana tushirikiane tu kwa pamoja tuweze kufanikisha, kwa sababu yote ni katika kumtangaza Yesu na watu wampokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninawapenda sana watazamaji wetu wote wa kipindi hiki cha Star TV. Mungu abariki, mkapate baraka zote za kimwili na za kiroho mwaka 2025, na ukawe ni mwaka wa kujibiwa kwenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Meshaki Irumba Lisu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Niko hapa kuwatakia heri ya mwaka mpya na mafanikio tele katika mwaka 2025. Napenda kuwaasa kwamba kwenye sherehe kuna mambo mengi, lakini ninachoomba kama Watanzania wenzangu, tuwe tusherekee mwaka mpya tukiwa na furaha, lakini tuwe uzingatie mahali ambapo tunaweza tukatembelea, kwa sababu sehemu zingine hazistahili kwenda na watoto, tuzingatie hivyo kwa sababu ili tuwe salama. Lakini mimi kama mimi ni mwimbaji, kazi zangu ni za uimbaji. Mwaka 2024 nilikuwa na mambo mengi ambayo nilitaraji niyafanye, lakini mengi pia nimefanikiwa kuyafanya, lakini yaliyobaki ni machache. Mfano, mwaka 2024 nilikuwa natamani kukamilisha albamu yangu na ikiwezekana niwe na video katika nyimbo zote za albamu. Lakini pamoja na hivyo nilifanikiwa kuwa na albamu ya nyimbo 6 ambayo ilibebwa na wimbo unaoitwa Mwanaume. Huo ndio wimbo ambao ulikuwa umebeba album. Nimefanikiwa kufanya video ya Mwanaume na zingine ziko jikoni, kwa maana ya kwamba nimeshafanya video lakini bado sijazikabidhiwa mikononi. Lakini pamoja na hivyo, kwa nini mtu anaweza akajiuliza kwa nini mwanaume? Nilitamani mwaka 2024 niwe kinywa cha wanaume wengi ambao wana mambo fulani fulani wanayapitia katika maisha, lakini hawana uwezo wa kusema. Sasa mimi nikatamani kusema sehemu tu ya mambo ambayo wanaume wanakutana nayo. Mfano, nina wimbo unasema mwanaume. Kwa nini mwanaume? Au nimezungumza nini katika mwanaume? Nasema mwanaume usikate tamaa kutunza mke na watoto hata wasipokushukuru. Zidisha kuwahudumia, utapata thawabu kwa Mungu. Nina imani ya kwamba Mungu anaenda kutengeneza kizazi ambacho chenye upendo, kizazi ambacho kinajali wengine, kizazi ambacho kinathamini wengine na sio kubagua wengine. Mwaka huu 2025, Mungu kadri anavyonipa neema ya kufanya nitafanya na zaidi na zaidi. Lengo langu ni kwamba muweze kubarikiwa, lengo langu ni kwamba muweze kuishi maisha ya furaha na amani kama ambavyo Mungu alikusudia tuishi katika ulimwengu huu katika furaha na amani. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa kunisikiliza, lakini mkayatendee kazi hayo yote ili tutengeneze taifa lenye umoja, amani na mshikamano. Upatikanaji wa nyimbo zangu ziko YouTube kwa majina ya Meshaki Irumba Lisu, lakini mwingine anatamani kupata namba yangu ya simu kwa na maswali mengine mengine. Kwa hiyo napatikanika kwa namba 0712 91 36 25. Ninarudia, Tigo ya 12 91 36 25. Ninapatikanika muda wote na niko tayari kwa huduma mahali popote. Mungu awabariki wote mnanitazama, niwatakie heri ya mwaka mpya na baraka tele. Mungu awabariki sana. Amen.
Acha kupapalika, papali papali papalika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtazamaji unayenitazama wakati huu, kwa majina naitwa Gift Potea, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Na kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuanza mwaka 2025 na nimemaliza mwaka 2024. Napenda kuwatakia watazamaji wote wa Star TV heri ya mwaka mpya na baraka tele. Kiupande wangu namshukuru Mungu kwa kunifikisha mwaka 2025. Mwaka 2024 ni mengi niliyapanga kuyafanya na ni mengine nimeyatimiza. Nimefanikiwa kuachia nyimbo mbili ambazo zimeenda kwa mfumo wa video. Wimbo wa kwanza ni Acha Kupapalika ambao nilitoa kwa mfumo wa video kama una miezi minne hivi, minne kama mitano. Wimbo huo ulikuwa ni wa baraka kwangu. Yaani nilifanikiwa kuachia wimbo ambao ulienda kwa jina la Acha Kupapalika ambao ulikuwa ni wimbo wangu wa kwanza kuachia. Wimbo umefanya vizuri na ulinitambulisha katika tasnia ya muziki. Pili nikaachia wimbo mwingine ambao nimeachia juzi juzi mwezi wa 11 mwishoni ambao unaenda kwa jina la Wanipati. Nimeachia nao kwa mfumo wa video. Wimbo huo umewabariki watu wengi, nasikia komenti za watu wengi kwamba unawabariki. Wimbo huu umenipa thamani kubwa katika tasnia ya muziki wa Injili. Nimefanikiwa kupata mialiko kadhaa kadha na watu wanabarikiwa sehemu nikiimba. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Yote kwa yote nawatakia heri ya mwaka mpya, msherehekee kwa amani, msherehekee kwa utulivu na kwa upendo. Napatikana katika mitandao ya kijamii, YouTube, Facebook na mitandao mingine kwa jina la Gift Potea. Pia kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu namba 06 23 70 22 36. Narudia tena 06 23 70 22 36. Amen. Mungu awabariki sana.
Huu ni mwaka wangu, nami nitaenda kwangu. Huu ni mwaka wangu, nami nitamiliki vyangu. Kama ni kagari nitanunua, nyumba nitajenga, kama biashara nitaanzisha, watoto nitasomesha. Kama ni kagari nitanunua, nyumba nitajenga, kama biashara nitaanzisha, watoto nitasomesha. Unaona nini mbele yako? Oh, unaona nini mbele yako? Yeah. Unaona nini mbele yako? Oh, unaona nini mbele yako? Yeah. Ninainuliwa, mimi ninainuliwa, ninainuliwa, sitabaki nilivyo, ninainuliwa.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Star TV. Karibu tena, karibu sana, karibu sana. Hii ni Star TV na mimi ni mtangazaji wako Stella Shao. Tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha, lakini pia kupata elimu msimu huu wa sikukuu, msimu huu wa mwaka mpya. Tunaanzaje mwaka mpya watumishi wa Mungu, lakini tunaingiaje mwaka mpya sisi kama watu wa Mungu, kama Watanzania, kama watumishi wa Mungu? Leo tuko hapa, endelea kutufuatilia. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye kupitia yeye utajifunza vitu vingi sana na utauendea mwaka mpya kwa ushindi na kwa ujasiri mkubwa. Lengo upate kitu cha kiroho ambacho utatembea nacho. Na ndio maana siku ya leo tuko na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha majina yake, lakini pia kupitia kwake tutapata vitu vingi kama nilivyokuambia. Endelea kutufuatilia. Wewe ni jukumu lako kukaa hapo ulipo kutufuatilia, lakini pia sio vibaya ukimuita na mwenzako, kwa pamoja tushare elimu hii, kwa pamoja tusonge mbele, tuingie mwaka mpya na ujasiri na furaha tele. Karibu, endelea kutufuatilia. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen, amen.
Karibu sana.
Asante sana dada Stella, na Mungu akubariki sana.
Amina, karibu sana, jisikie uko huru. Mimi na mtazamaji wangu leo tupo kwa ajili ya kujifunza kutoka kwako, hasa msimu huu wa sikukuu, lakini sio sikukuu tu, ni mwaka mpya. Kwako mtumishi wa Mungu, ningependa ujitambulishe majina yako ili watu waweze kukuelewa. Ni mtumishi wa Mungu unatokea wapi, lakini huduma yako iko wapi pia.
Asante sana dada Stella.
Mpendwa mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asante sana kwa kufuatana nasi katika kipindi hiki kizuri ambacho kimekujilia katika siku ya kwanza ya mwaka wetu mpya wa 2025. Awali ya yote niseme na kutakia heri ya mwaka mpya, na mwaka huu ukawe wa baraka sana kwako katika jina la Yesu Kristo. Nianze kwanza dada Stella kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuona mwaka huu mpya 2025, lakini Mungu kwa kutembea na mimi katika mwaka 2024 wote na kunitunza mimi pamoja na mke wangu Loveness na watoto wetu na familia nzima, lakini na kulitunza kanisa ninalolitumikia. Mpendwa mtazamaji wetu wa Star TV, mimi ninaitwa Hannington Kabuta. Hannington Kabuta ndiyo jina langu. Nimeoa, mke wangu anaitwa Loveness. Tunao watoto wawili, Karen pamoja na Michelle. Mimi na mke wangu ni wachungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kwa kifupi TAG, na usharika wetu unaitwa Dar es Salaam Pentecostal Assembly au kwa kifupi DPA. Dada Stella, kanisa lipo Goba, Tegeta A, mtaa maarufu sana kwa Msabila.
Okay.
Kwa hiyo tupo ndani ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, tuko maeneo ya Goba, Tegeta A, mtaa wa Msabila. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha watu wote wanaopenda kumcha Mungu katika roho na kweli katika madhabahu ya TAG pale Goba, Tegeta A, mtaa wa Msabila. Asante sana dada Stella.
Okay, karibu sana, karibu sana. Lakini leo ningependa tuanze hivi kwa sababu ni mwaka mpya, ningependa kuelewa mwaka mpya kiroho ina maana gani?
Okay. Kimsingi tunapozungumzia ni muhimu kwanza watu waelewe kwamba tunazo kalenda za aina mbalimbali. Tuna kalenda za Kiislamu tunaita Islamic calendar, ambapo kalenda hii ilianza baada ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Lakini tuna kalenda ya Kikristo, Christian calendar, lakini tuna kalenda ya Kiyahudi pia, Jewish calendar. Kwa hiyo zipo kalenda za aina mbalimbali kulingana na mtazamo ambao muhusika anautumia. Mimi ninapozungumzia mwaka mpya wa 2025 nimebezi katika kalenda ya Kikristo ambao kimsingi ndio kalenda mama inayotawala ulimwengu kwa sasa. Kwa hiyo leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025 baada ya Kristo kuzaliwa. Tunaita BK au kwa Kiingereza kama unakumbuka kwenye form 2, form 1 pale tulifundishwa kuna kitu kinaitwa BC na AD.
Okay.
BC ni before Christ na AD ni Anno Domini or the years of the Lord.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninazungumza kwa muktadha wa kalenda ya Kikristo.
Okay.
Kwa wenzetu Waislamu yawezekana leo ni mwaka 1100 na mia kadhaa, lakini sisi Wakristo leo ni 2025 na hii ndio kalenda ambayo tunaitumia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni msimu mpya, ni majira mapya, ni wakati mpya. Na mimi natamka majira mapya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Ndiyo dada Stella.
Okay, tukiwa msimu huu wa mwaka mpya, kama kanisa kuna kitu gani ambacho cha kipekee au mtu wa Mungu Mkristo mwaka huu anabidi aanze napo? Yaani inapofika tarehe 1 tunaona watu wanafanya vitu vingi ili kuanza mwaka, lakini kwa kimungu tunapaswa tufanye nini?
Rai yangu mimi kubwa kwa Watanzania wote, Waafrika wote na ulimwengu kwa ujumla ni kuanza mwaka pamoja na Bwana. Mwanzo wowote ule, ili uwe mwanzo mzuri, ni vyema kuanza na Bwana Yesu.
Okay.
Unajua, katika Biblia ambayo ninayo hapa dada Stella, tuna mifano ya watu wengi ambao walianza pamoja na Mungu, na katikati ya safari zao walipokutana na changamoto, Mungu aliwatetea.
Na kama unavyosema, tunaweza kweli tukaanza mwaka na Bwana, lakini katikati sifike hata mwezi wa 4 tukachoka kulingana na maisha na vitu mbalimbali ambavyo tunakutana navyo. Mtu wa namna hiyo ambaye mwingine hata ameingia mwaka lakini ameingia kwa kuchoka, lakini mwingine pia ameanza mwaka na Bwana kwa kumaanisha labda alienda kwenye mkesha, ametokea kanisani na anatarajia kwenda kwenye ibada asubuhi ya leo. Unamwambiaje atakapokutana na matukio yatakayomvunja moyo katikati ya safari?
Napenda tu kumwambia Mtazamaji wa Star TV, siku yetu ya kwanza ya mwaka 2025, kuanza na Yesu haimaanishi kwamba hutakutana na changamoto, ila utakuwa na msaada katikati ya changamoto zako. Maandiko yanatuambia yule kijana katika kitabu cha Yohana sura ya 2 alikutana na changamoto na Yesu alikuwepo pale ukumbini. Changamoto zilikuwepo. Issue ni kwamba baada ya changamoto alimgeukia nani? Sasa na wewe unayeanza mwaka leo, hapo ulipo asubuhi hii, huenda unaniangalia bado uko kitandani, huenda unaniangalia umeshika kikombe cha kahawa, umekaa sitting room, dining room, au huenda unaniangalia kwenye simu yako, kwenye gari lako. Jambo moja nakwambia, tarajia changamoto kwa mwaka 2025. Hakuna maono, hakuna safari ambayo ina changamoto. Lakini mimi ninakuletea yule ambaye anaweza akakushindia katikati ya changamoto zako, ambaye ni Yesu Kristo.
Huu mwaka ndo unaanza. Changamoto ni sehemu ya maisha kama ulivyozungumzia kwamba tusitegemee mseleleko, tutegemee kukutana na changamoto, lakini pia ushuhuda huo unajenga kulingana na huduma na hapa ulipofikia. Naamini una kitu cha kumwambia mtazamaji, ambapo kulingana na ushuhuda ambao utautoa maisha yako halisi, angalau kwa sehemu, kwa pointi ambazo zitaweza kutusaidia ili mimi na mtazamaji wangu tuweze kujifunza vitu. Karibu.
Mimi nimepitia changamoto nyingi katika makuzi yangu, malezi, lakini pia katika kufanikisha angalau kwa sehemu ndoto nilizo nazo. Mimi ni mchungaji, lakini pia ninaomba nitangaze wazi kwamba pia ni mtumishi wa umma. Ni mchungaji kwa maana ya wito na kusoma, lakini pia ni mtumishi wa umma mpaka dakika hii. Mimi nimezaliwa katika mkoa wa Arusha, wilaya moja ya Mbulu, ambapo wakati ule ilikuwa ni mkoa wa Arusha, wilaya ya Mbulu. Lakini leo kwa sababu ya mabadiliko ya kiutawala na jiografia, ule mkoa unaitwa mkoa wa Manyara. Nimezaliwa baba yangu akiwa Msukuma, mama akiwa Mwiraka. Kwa hiyo nimelelewa katika jamii ya mazingira hayo. Namshukuru Mungu, nilipoanza kupata akili zangu na nikiwa na utulivu, nilimkuta mama yangu akiwa ni mtu wa kanisani, na baadaye baba yangu pia alikuja kuokoka akawa ni mtu wa kanisani. Mpaka anakuja kufariki baba yangu alikuwa ni mtu mcha Mungu. Na kwa neema ya Kristo Yesu nina baadhi ya ndugu zangu kaka na dada ambao na wao wameokoka, ni wacha Mungu na ni watumishi wazuri wa Mungu. Nimesoma shule ya msingi wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara. Of course nilianzia shule moja pale Arusha Sombetini, baadaye nilihamia shule moja inaitwa Isale iko Mbulu Manyara. Shule ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne nilisoma Chief Sarwat Secondary School iko pale Mbulu. Kidato cha tano na cha sita nimesoma shule ya sekondari Lindi iko mikoa ya Kusini, Lindi, kidato cha tano na cha sita. Na kwa neema ya Bwana nilimaliza kidato cha sita, dada Stella, nikiwa nimeokoka. Mungu alinipa division 1 na nilifanya mtihani kwenye wakati mgumu sana, mpendwa mtazamaji. Mimi wakati nafanya mtihani wa kidato cha sita, baba yangu mzazi alikuwa amelazwa Muhimbili hospitali, wodi ya Mwaisela kama sio Kibasila by then. Nikiwa nafanya mtihani wa kidato cha sita alikuwa na kansa. Kwa nafanya mtihani huku ninaomba baba yangu asifariki. Tayari ile pale ilikuwa ni changamoto kubwa ya kunitoa nje ya mstari. Lakini bado Mungu alinitetea. Kilichonitetea kumaliza kidato cha sita nikapata division 1 licha ya changamoto nilizokutana nazo ni huyu Yesu ninayemsema leo. Na ndiyo maana namtia moyo mtazamaji kwamba aanze safari na Yesu. Anza safari ya masomo na Yesu. Anza safari ya ndoa na Yesu. Anza malengo yako ya mwaka huu pamoja na Yesu. Nilipomaliza kidato cha sita na kupata division 1, dada Stella, nilienda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na nilipata changamoto nyingi za kuapply. Siwezi kuzieleza wakati ule. Mifumo ya TCU ndio ilikuwa inaanza, lakini nimesoma chuo kikuu, nimemaliza, sijawahi kupata C chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nipata A, nikifeli sana ni B+. Na nimetoka na GPA nzuri baada ya kumaliza shahada yangu ya kwanza miaka mingi nyuma. Baada ya pale, kwa neema ya Bwana nilienda Bible School. Nikaenda Certificate of Theology. Nikamaliza ndani ya vyuo vya TAG. Mungu akanipa neema, nikaa nimemaliza chuo cha ngapi dada Stella? Cha pili. Baada ya pale Mungu akanipa neema kwenda chuo cha tatu. Nikaenda kusoma shahada nyingine chuo cha Marekani kinaitwa Global University. Nikasoma Bachelor of Arts in Bible and Theology.
Nikaja nikahitimu mwaka 2015 kwa kufanya vizuri sana kwenye masomo yangu. Huyu Yesu ninayekwambia mtazamaji unayenitazama hapa na kunisikiliza asubuhi ya leo, ukimwamini katika malengo yako atatembea na wewe, atatembea na watoto wako, na ndoto zako hazitaishia njiani. Nini ninachotaka kusema dada Stella, muda wangu ni mdogo wa kueleza mahali Mungu amenitoa. Ninachomtia moyo huyu mtazamaji wa Star TV ni kwamba Mungu anaweza akakubeba ukafikia malengo yako na ndoto zako. Baba yangu alifariki nikiwa nimemaliza kidato cha 6. Baada tu kumaliza mtihani na kupata division 1 alifariki. Mimi nimesoma shahada zote 4, baba yangu mzazi hayuko duniani. Shahada yangu ya kwanza nilisomeshwa na Loan Board, nashukuru serikali. Lakini kuna kaka yangu mmoja anaitwa Peter Kabuta alinisaidia 10%. Loan Board alinilipia 90%, kaka yangu alinisaidia 10%. Shahada yangu ya pili nimesomeshwa na watu marafiki wawili walinibeba mkono, wakanishika mkono wakanivusha. Mungu ana uwezo wa kuinua watu kufikia ndoto zako. Shahada yangu ya tatu dada Stella, nimesoma West Africa, nilipata full funded scholarship. Nimelipiwa milioni zaidi ya 10 kwenye ada. Nimepewa hela za kuishi miaka yote miwili zaidi ya milioni 1.5 kila mwezi. Kwa miaka yote nimeishi kule mpaka na kununua na gari langu la kwanza nikiwa kule na kununalo Tanzania bila kulipa chochote mimi. Hela za ndege, hela za research na kila kitu. Shahada yangu ya 4 nimelipia maybe 20% au 30% ya ada, lakini zingine wamenibeba watu. Mpendwa mtazamaji wa Star TV, huu mwaka tunaanza, una malengo gani ya kiuchumi? Una maono gani ya kifamilia? Una maono gani ya kitaaluma? Una maono gani ya kihuduma na wito ulio nao? Naamini Mungu amewekeza jambo jema ndani yako na kutia moyo. Anza na Yesu katikati ya safari yako, atakuvusha, atakusaidia, atakutetea. Kama alinivusha mimi katikati ya changamoto zote na ndoto nilizonazo, anaweza akakuvusha na wewe.
Kama mtu anataka kutafute kwa ajili ya maombezi na huduma zingine za kiroho. Karibu.
Asante sana. Tuna page za mitandao ya kijamii. Tunatumia TikTok, tunatumia Facebook, tunatumia Instagram. Kwa sasa tunatumia mitandao hii mitatu: TikTok, Facebook na Instagram. Jina letu la kanisa, yeye andike tu Dar es Salaam Pentecostal Assembly. Ukiandika tu Dar es Salaam Pentecostal Assembly, iwe ni TikTok, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, utatupata pale. Dar es Salaam Pentecostal Assembly utatupata pale. Namba za simu ziko pale, za WhatsApp ziko pale, na baadhi ya matukio yanayotokea dada Stella pale kanisani tunayashare na tunamwona Mungu akitusaidia, na watu wanaofuatilia na kuhakikishia wamebarikiwa.
Amina. Okay, wakati huu wa kumalizia pia neno la mwaka kama kanisa ambalo mmeliweka kupitia hilo, tunajua kabisa mwaka huu kanisa limeweka neno la mwaka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwaka huu kuna neno gani?
Mwaka 2025 ni mwaka wa kukua na kuongezeka, au niseme tu ni mwaka wa maongezeko. Na andiko letu tunalosimama nalo, niruhusu niliseme hapa. Ninayo Biblia hapa ya nakala ngumu, the paper Bible or the hard copy Bible, lakini kwa sababu ya muda niruhusu nisome kwenye simu yangu kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52. Nitasoma kwenye version tatu tofauti. Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Umeiona hii dada Stella? Naye Yesu akazidi kuendelea. Lakini mstari huo huo kwenye version nyingine nasema, naye Yesu akakua katika hekima moja na kimo mbili, akimpendeza Mungu tatu na wanadamu nne. Lakini version nyingine mwisho nasema, naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akazidi kupendwa na Mungu na watu wote.
Naamini tumejifunza vitu vingi. Mimi na mtazamaji wangu tumejifunza vitu vingi. Mtazamaji wangu popote ulipo, najua pia umejifunza vitu vingi, lakini umepata nguvu ya kuanza mwaka huu na Mungu na kuanza salama. Hata kama tutakutana na changamoto, Changamoto ni lazima, lakini tutavuka kwa msaada wa Mungu. Kwa kuangalia Luka ambayo mtumishi wa Mungu ameizungumzia Luka, kuna kukua, kuna kuongezeka. Yesu pia alikuwa akaongezeka. Napenda kushukuru sana mtumishi wa Mungu. Mtazamaji wa Star TV, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Karibu tena wakati mwingine uendelee kutufuatilia, lakini Mungu awabariki wote ambao mnahakikisha kipindi hiki kinaruka salama na matangazo yetu na vitu vyote tunavyovifanya vinawafikia. Amina. Mungu awabariki.